Mwenyekiti, ujio wangu, nadhani siku ile huyu mama alininanga sana, aliniita majina yote ya wizi, kwamba mimi ni mwizi, kwamba mimi ni tapeli.
Naam.
Tukio lililotokea leo, ndugu mwenyekiti, nashindwa kuamini. Unaliona hili dumu?
Naliona.
Hili dumu ni dumu langu. Mafuta niliyosema yamepotea yalikuwa katika hili dumu, ndugu mwenyekiti. Pale uliponiruhusu nipeleke ile hela,
Nakumbuka.
nashangaa nafika barazani kwake nakuta dumu langu, ndugu mwenyekiti. Kumbe huyu mama ndiye aliniibia mafuta yangu, kunitukana kote, kunibeza kote, kumbe yeye ndo mwizi wangu. Nilichokuja hapa mwenyekiti, naomba niambie ili dumu kalipatapataje? Kwanza nataka mafuta yako, ndo nililojia hapa ofisini.
Ehe, Mama Kitoi.
Nakusikia.
Tuhuma anazotoa Mama Salma ni za ukweli? Ina maana kumbe wewe dumu ulikuwa nalo wewe mwenyewe?
Si kweli.
Sasa hili limefikaje kwako?
Hilo dumu. Dumu mimi si nimenunua.
Mama Salma anasema hili ndo dumu lake.
Lina jina?
Ndugu mwenyekiti, madumu yote yanafanana, lakini mimi dumu langu hii alama hii hapa juu hapa, alama hii ndo alama ya dumu langu. Ni kweli yote yanafanana.
Mama Kitoi.
Sasa nitashangaa kama unanijibu jeuri. Dumu langu lina alama yangu hapa, inakuwaje naniambia hivyo?
Tulia Mama Salma. Tulia hapo kwa ofisini. Kama mlitaka mambo ya kinyuni mngemalizana huko. Si tunaelewana? Tulia nisikilize mimi. Wewe dumu hili umelipata wapi?
Mimi dumu nimeuziwa
Umeuziwa na nani?
na vijana hawa wawili.
Sawa.
Eh.
Sawa, ishi hapo hapo. Hapa cha kufanya mnisikilize nyinyi wawili.
Nakusikiliza.
Cha kufanya kutokana huyu ndo mwenye dumu. Wewe umeuziwa.
Eh.
Wewe unanidai huyu.
Ndio.
Lakini kipindi unanidai wewe dumu unalo wewe. Cha kufanyika mimi kama serikali naomba tulifanyie uchunguzi ili dumu. Mezali umesema kuna vijana wawili ndio wamekuuzia wewe.
Eh.
Sasa mpaka niwapate hao vijana wawili ili jambo ndo nitajua na nitatua tatuaje. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba Mama Salma, hiyo 10,000 uliyokuja nayo kwa ajili ya kumtangulizia Mama Kitoi, hiyo kwanza kaa nayo mpaka tupate mustakabali wa hili. Sawa sawa.
Sawa mwenyekiti.
Kwa hiyo hapa mimi naomba muende mpaka hili jambo litakavyokaa sawa baada ya kuwapata hao watuhumiwa.
Nashukuru mwenyekiti. Mke wa Mr. K, mbona uko hapa? Kimekupata nini mwanangu? Kuna muda tuna siku wiki nzima tunakutafuta umepotea. Matangazo yamepelekwa kila sehemu mpaka serikali ya mitaa kwamba umepotea. Leo nakukuta hapa mwanangu, ni nini kilimekupata? Naomba niambie.
Siku ya mwisho nakumbuka nilikuwa shambani na mume wangu. Tumelima pale, nilipomaliza kulima tukakaa chini. Tumepiga stori moja mbili tatu. Nikamwambia mume wangu mbegu ziko wapi tupande? Akasema amesahau. Akarudi nyumbani kuchukua mbegu. Mimi akaniacha pale pale. Nimemsubiri, ghafla watu tu wamenivamia, mimi siwajui. Na kuja kuzinduka najikuta nipo kwenye jumba kubwa.
Sasa sijui kule ni wapi. Maana kuna vitambaa vyeupe, vyeusi. Sielewi mamangu.
Yesu wa Israeli.
Kuna siku naamka nikamkuta binti naye kaletwa. Mimi na ule binti tukajadili kutoroka, tukafanikiwa kutoroka. Tulivyotoroka nikarudi mpaka nyumbani kwa mume wangu. Nikamwelekeza, ila mume wangu hakutaka kuniamini wala kunisikiliza. Akanipa talaka tatu mama. Nikaenda kwa mwenyekiti naye akanifukuza hivyo hivyo. Wakati natoka na nini niliwaona mnaenda kwa mwenyekiti huku mkilumbana.
Pole binti yangu. Yaani hata akili ya kukuona nilikuwa sina. Siku ile nilivurugwa na mama Kitoi. Kulikuwa na habari zetu na sisi za wizi wa mafuta. Sijakuona mwanangu, utanisamehe bure. Kumbe ulishapatikana, ukaenda na kwa mume wako. Nilikuwa sijui.
Nimelala nje mama jana.
Basi.
Kama siku tatu hivi. Na jana ni ya nne.
Pole mama.
Na begi langu hata hivyo limeibiwa. Kwa hiyo hapa sina kitu chochote mamangu.
Pole mwanangu. Madamu uko salama, mshukuru Mwenyezi Mungu, chochote utapata, tusilie mamangu.
Mama,
Asante.
nisaidie nauli tu nirudi kwetu mamangu.
Usijali mwanangu, nauli nitakupa, umepata. Pole. Na imani mmeo alishaingiza wivu, ila mimi nina uchungu kwa sababu mimi ni mwanamke ninaweza. Ukiona mtoto wa mwenzio anapata shida, jua na wewe wa kwako litamkuta. Japo siombei watoto wangu yawakute, ila pole mwanangu.
Asante mamangu.
Ila hii 5,000 utakula, nadhani 5,000 itakusaidia kukupeleka mpaka nyumbani. Pole binti yangu, pole mwanangu, pole, usijali mama, pole.
Asante mamangu. Asante sana.
Ule mzigo ambao tulio yale maswala tuliozungumza. Nilikwambieni kwamba mniletee wale vijana na mlifanikisha kuniletea wale vijana, lakini changamoto sasa iliyotokea pale shughulini kwangu, unajua mimi mke pale sina.
Ndio.
Sasa kuna mteja mmoja amekuja, mteja mwenyewe kidogo naye mashallah, na mimi hali zangu zikawa na magani, nikasema ngoja nipite naye. Sasa nilivyopita naye tu rafiki yangu, ninatoka tu na yani kitendo ambacho nimetoka pale, maana sikuipita naye kilingeni, nimekwenda za SM kidogo. Yani ninarudi tu.
Ndio.
Wale mlioniletea wale wasichana wote ndio hakuna. Ninaangalia mazingira, kila nikigusa usinga nikifanya hivi kweupe. Mimi nimefanya mistake.
Nini sasa mistakio ya nini?
Sielewi.
Yaani hapo pamekuwaje kuwaje kabisa?
Yani mikoba jinsi ambavyo tunavyopata katika mizimu, hatutakiwi sisi tu tufanye tujamiane na mwanamke.
Ndio.
Yani neno la kujamiana lile kwetu mwiko.
Kwa hiyo mzee wewe umewajamii kuwaje?
Wale mimi sikuwa na shida nao. Kuna mwali mwingine alikuja, huyo mkali, na hakika hata kama mngekuwa nyinyi mngevurugwa. Sasa lengo langu ni waone, niwafahamishe jambo moja, muwatafute wale. Umeelewa vizuri eh? Mlikuwapata mimi sielewi. Muwatafute wale. Mujue jinsi gani ya kuwadhibiti wale ili wasifike, wasionekanike kule, afu baadaye ikawa kesi.
Wewe mzee, wewe unajua sisi tumepambana kiasi gani mpaka tumewaleta kwako wale watu.
Simuelewi unajua tu.
Alafu mzee, labda tukwambie kitu kimoja.
Ndio.
Yule wa kwanza sisi tumemteka, hajatuona, tumemtokea nyuma, tumemziba sura, tumemzima, tumekuletea.
Yule afadhali.
Sawa.
Lakini yule wa pili sisi tumemkamata hivi macho kwa macho. Kwa maana yule katuona sisi katujua na yeye kwamba sasa wao wameondoka, wala wakifika kwao inakuwaje kwetu sisi? Sisi ndio tulifanya ile shughuli. Kwa maana wale wamekuja kwako tayari wako washazima, wewe hawakujui.
Ndio.
Lakini sisi wale wanatujua.
Alafu unasema tu kawaida mimi nimegonga, mimi nimegonga, mimi nimegonga. Yaani sasa kwa sisi inatusaidia nini?
Ndio maana nimekuambieni kwa sababu nyinyi wanakujueni ili mtengeze mazingira yao kwa usalama wenu. Mmenielewa vizuri?
Ndio maana ndio.
Nyinyi wenzangu mlikuwa mnafanya kazi zile kwa nguvu za sio mnavuta bange, sijui nguvu tu mlizokuwa nazo kwa sababu na shida ya hela mimi sielewi. Umeona bwana? Nyinyi ndio mnafaa kuifanya hiyo kazi, sio mimi tena. Mimi najua na heshima zangu hapa. Sasa yule mimi naenda kumkamata na kumweka wapi sasa?
Wewe tukataa unakuaje?
Nyinyi ubishi wenu ndio huo, ndio tutakupozeni bwana. Mimi nishakuwafahamisheni kwamba fanyeni mipango. Tufanye wote. Na mimi vipi?
Sasa unamtafuta vipi? Yaani unamtafuta vipi wakati mtu kashaondoka?
Mimi hiyo ni sasa wale wakati mlivyowakamata si mlionekana nyinyi, mimi kwangu mmewaleta kwa sababu pale.
Mbona Mimi simuelewi.
Kama muelewi
Unachukuliaje? Wewe tunakutoa ni kwako.
alafu nyinyi hamjanijua vizuri. Kama mimi ndo naitwa Mzee Ngongaluala, sijui mzee, nitakufanyieni vibaya, mutakoma nyinyi wenyewe. Subirini tu. Mmenifanya mimi kunikanda, basi mutaona.
Mke wangu, kusema ukweli, maajabu yanayoendelea hapa kijijini, yaani najuta hata kwa nini niligombea hiki kijiji aisee.
Shida nini?
Yaani nikikaa ofisini sipumui. Siku ya kwanza nilikusimulia Mr. K alikuja, sikapotelewa na mke wake. Tukasafasafa tukakuta vitambaa mashokolani, mke wake kumbe malaya. Bado mimi nimepoteza muda wangu, nguvu zangu. Hiyo tisa. Kuna siku nyingine tena akaja tena Bibi Queen, Mama Salma yule. Ehe, sijui na Mama Kitoi waliuziana mafuta, sijui utapeli wa kuaminika. Baadaye ikaja kuonekana kumbe yale mafuta yameibwa, mpelekwa tena kwa Mama Kitoi. Yaani changamoto, vurugu mechi, mtindo mmoja. Mimi hapa palipofikia kusema ukweli nimechoka. Mke wangu, mimi nataka nijiuzuru. Bora tulime tu, kazi nimechoka. Neila.
Baba.
Hujambo mwanangu?
Jambo shikamoo.
Marhaba.
Baba,
Naam mwanangu.
kwa nilivyotoka si unajua kwamba nilikuwa nasoma chuo.
Bila shaka natambua.
Kwa hiyo nitaka hivi niendelee huku nilikokuwa sasa hivi.
Nataka tena rudi madrasa.
Kwa hiyo nimekuja kukuomba wewe kama mzazi wangu.
Mwanangu, katika siku umeongea neno zuri. Leo umeongea neno zuri sana. Kwa sababu tunafunzwa sana kumtambua Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo zuri. Tusibabaike na dunia. Kuna madrasa ipo juu kule, takupeleka kwa Sheikh Nondo.
Sawa baba, nitashukuru.
Nenda kaendelee na majukumu yako ya jikoni.